As we put our hands together, ladies and gentlemen, kwa ajili ya mdada ambaye ni msanii na ni mwigizaji siku hizi, ni mwigiza filamu.
Boys and girls. Oh.
Oh yeah, Habida, karibu sana. This was a very big tune, Habida.
Aki.
Ilikuwa kubwa sana.
Hii ni ya lini?
Sana. 2009.
And 2009.
9, 10, eh? 9, 9.
9.
Kwani kwenye game saizi Habida ni muda gani kwenye music industry?
Eh?
Umekaa kwa muda gani saizi?
Okay.
Haukuwa umecalculate?
I am going to be 41 years old in August.
Oh, yay.
Nilianza when I was 16, fanya hesabu.
We.
Wow. Let me calculate nikimuuliza kuhusu ngoma.
Hebu hesabu haraka haraka.
Calculator, 24 years.
So Back to Sunshine, it was a big tune.
20, yeah.
Ni ngoma ambayo ilikuletea mafanikio gani katika maisha yako? Because I know it put you in a different limelight altogether.
All together. You know, at the time, it's so funny how God works, huh? Nilikuwa nimesema nimechoka hii muziki, nimechoka, nimechoka. I mean, I was young. I didn't know how much work it takes.
Yeah.
Haya. Nikakuja Kenya, finishing my degree, performing arts huko Atlanta. Nikasema wacha nipumzike. I think it was the first day, second day, nikakutana na RK. Third, fourth day, fifth day, nikakutana na Nameless. Fifth, sixth day, Sunshine. Anaambie. Basi.
Kwa hivyo Sunshine ndo ngoma ambayo ilikutoa?
Kenya.
Nataka uniambie what did it do to your career?
Oh.
MTV Award. Flights to South Africa every now and again. Radio Maisha, kuniita, welcoming me. You know, sometimes I think when you start like that, you can take it for granted.
Yeah.
Lakini si Mungu alituonyesha sisi wote pandemic, we. I've come back grateful for everything I have. So yeah.
Kwani ulikuwa wapi Habida?
So my husband moves me around a lot. Si ati ni kazi yangu. So we like to keep the family together. So nikaenda Oman kwanza when I left here. Nikaenda London for 2 years. Kukwama huko. Pandemic. No flights anywhere. Alafu now I'm in Dubai.
Sema mzee ndo anafanya yo kushift yote.
Mzee ni mzee.
Wewe ni mzee, ni mzee. Hivi wakati nyinyi mna move hivyo, wewe ina maana kwamba wewe ni housewife at that time ama kuna vitu vyako ambavyo unafanya when you're moving around?
Okay, so ups and downs. Sawa, so ups is people in that country get to meet me and I get to meet them. South Africa, I got signed. Unaona? Benefit. Tanzania, I was able to do some work there. Dubai now is difficult.
Ugumu unatokea wapi?
Dubai is okay, it's new. And I'll tell you the downside is every country I go to, it takes about 2 years to build again.
Yeah.
Unanielewa? So, but other than that, I can say my music is on radio in quite a few places. London, South Africa, Tanzania. So there's a benefit, like any downside, I can't grow my business anywhere. So that's why home for me is just where my heart is.
Umekuja ukapiga kimya sana, hujatoa ngoma mpya kwa muda. Ulikuwa unafanya nini?
Pandemic, nilikuwa nimefungwa huko London.
Oh.
Kwani pandemic ile chama.
Na mimi, let me tell you, the other thing I realized is I hadn't sat down for how many years? From 16 to pandemic ilikuja.
Ilikuja 2020
Yeah, 2020, yeah.
So from 16 years old, whenever that was, mpaka 22, when I sat down, nikakaa tu sana.
kwetu Kenya though.
I was like, and then my kids were like, "Mommy, you're home? Wow." So I think I took the opportunity to rest.
Okay. Unaenjoy sana ngoma hata LDL alianza kuipiga, you are all smiling.
I like that song. I like it.
Why?
Because it's about my hometown, my home. Africans, we like our food. So it's about me. Kenyans always like, "Kwani wewe Habida ni Mkenya?" I'm like, "For real?" So I was doing a few things that let people know I am Kenyan.
Okay. Aya, apart from kwamba umetuambia we Mpokomo, lakini bila shaka umechanganyika na
Mpokomo, alafu mamangu amechanganyikiwa na Msomali. So Mpokomo, Msomali. Alafu my dad, he's Irish and English. Bas.
He's what? He's what now? Say that again.
Yeah.
Wacha tuambie tena mimi kidogo.
Tena imenipita hiyo.
Kama mimi nimepita, obvious wewe pia. Obviously.
Kushindwe.
So, toa juu ehe, uko semaje? Uko semaje Habida?
Ni Muirish na Muenglish, British.
Oh, Irish. Na Muenglish.
Ndio mshelisheli huyo sasa ama
Yeah, amechanganya.
Ati ni mshelisheli.
mwezi ndo.
Niko 0.4, 0.4, 0.25, 0.25, 0.25, 25 hivo.
Wewe ni 0.4 wewe sasa. Going back to vile umesema umemiss vyakula, una miss, like on this song, unasema kwamba una miss vitu vya home. Being away ukiwa huko and experiencing different cultures inakuwaga na impact gani kwa maisha yako?
My cultures are mixed from birth. Sasa I've never seen myself as Kenyan, I'm a Irish or Somali. I'm everything. Except I've never been to Somalia. That's one place I'm waiting to go so that I can embrace my Somali culture.
Umekulia Lamu?
Bado.
Oh.
Umelelewa wapi?
Nairobi.
Hii yote ni
I'm a chick of the city.
ama
My city, my town.
ndio hiyo sasa.
This is how I do it.
Msichana wa mjini. And your voice is still very beautiful, iko very flawless, iko smooth. Ni vitu gani hivi unavyofanya kuimaintain namna hiyo over the years?
I think practice. I think my voice has gotten better.
Practicing means unakwenda studio sana, sessions, ama una practice kwa nyumba tu?
Hapana, so you know now my shows mingi and you have to get it right. So hizo tu ma, what do you call it? Rehearsals mingi. Alafu growth nafikiri lazima we grow.
Okay.
Hii ni mpya hii.
All right.
Sasa Clemo ni
Inaitwa
Inaitwaje?
mpya.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Kenya Rising.
Inaitwaje?
ngoma Kenya?
Kenya Rising.
Kenya Rising.
Lazima we have to rise. We can't do what we did last time. We have to rise.
Ulikuwa umerekodi kabla uje Kenya ama umerekodi huko bado huko Dubai?
Nilirecord huko I recorded in London actually. Vile nilikuwa elections inakuja, I thought let me think about something, how I feel about my country.
Yeah.
Last time nilikuwa huku times for ile post election violence nilikuwa.
27.
I didn't vote, nilikuwa nimeogopa, siko ubaya.
Okay.
I think tulikuwa wengi, si ndio? Tuliogopa ama? Why you look at me like that?
Ni jisemee tu peke yako dada.
Oh!
Speak for yourself.
Okay, so nilikuwa and it broke my heart. So this time nilitaka, I just wanted to use what I have so that people can receive something in their homes.
Yeah. Okay.
Wasikie, and I hope yani ingie ndani so that we don't fight over politicians that are supposed to be working for us.
Okay. Now Habida, going back to you. Wasanii wengi wa kike huwa wanasemekana kwamba wakipata familia, mnajitoa kwenye sanaa, mnashindwa kuendelea kwenye gemu.
Unapotea kwenye muziki. Yeah.
Hii unaizungumziaje wewe kama mwathiriwa? Because you are doing very well by the time unatoka nchini ama unaanza kusafiri. Unaweza kuizungumziaje?
Nilizaa mtoto wako wa kwanza on when? Sa ile kesho ilikuwa inatoka.
Kesho was when? That was 2000 and 2011.
Kesho was 2000 maybe 11. Sasa na bado.
Hapo unapata mtoto wako wa kwanza.
So hakuna kitu ilisimama. We're still here, si ndio? Bado tuko.
Kule kunyamaza ulikuwa umenyamaza.
Kunyamaza nilikwambia nilikuwa napumzika.
Oh, na kupumzika muhimu.
Lazima. I was burnt out kabisa. Nilikuwa nimechoka. This industry is not easy, you know.
Saizi ni mama watoto wangapi?
Wawili. Kuna mvulana.
Watu wa kike
Msichana na mvulana. Michaela and Isaiah.
Oh, beautiful names.
Nikuulize,
Clemo.
niliona kwenye mtandao wako.
Sema tu Clemo ataka kusema nini?
Ah, sawa. Sawa.
Anataka kujua kuhusu baba sana.
Sawa.
Sema.
Anataka kuingia deep.
Sana, hakuna shida.
Ehe. Endelea.
Ngoja niulize hii, alafu Clemo aulize yake.
Clemo is like a deep well, yani akisema hata hujui itatoka wapi.
Mm-mm.
Wakati kuna kipindi uliandika kwamba mziki wako, I mean somebody has hacked, sijui it's a betrayal, sijui nini.
It's a betrayal.
Yeah, you wrote that, huh?
Did I? Nilikuwa na uchungu yani.
What was going on hapo?
I don't know, but in terms of being hacked, I was hacked when? 2021 September.
Ehe, kasema I lost everything, money, videos.
Nakwambia. Oh, ile. Ah. Ah. Hey, kweli I've lost a lot, huh? So I hired some guys from South Africa wakakuja huku Kenya. We were shooting a reality show. Tulikuwa na shoot 3 videos. Nimesevu, nimelipa pesa. Hawakuniambia while they were here the hard drive crashed.
Oh my God.
Wakarudi South Africa, wakiniambia huko.
Oh Lord.
So mi nangoja reality show imalizike.
Was this ilikuwa reality show based on your life?
The 3 videos.
Okay.
Yeah, because everyone used to ask me, Habida, how do you do it? Kids, nini, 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 kazi. So I said, let me do something small. Yeah. So that's that. I lost about 10,000 hivi dollars. In those days, hiyo ni pesa, hata siku hizi. Anyway, hata sahi ni pesa.
Hata sahi ni pesa tu bado.
Lakini hacking, I was hacked, my Instagram kwenda, enda, yote.
Hii ilikuwa lini nayo? Hii ilikuwa lini?
September last year.
So,
They hacked my page, they hacked my bank account. Wakaingia hapo, wakaniambia, pay us £500, we'll return your Instagram page.
oh my God.
Yani in my WhatsApp, walipata namba yangu kila kitu.
Then kukafanyikaje?
Kamwambia kaa nayo.
Ilikuwa kuna following ngapi hiyo time?
Una Ukenya?
176,000 people.
Kamwache iende hivyo.
Sasa nilipe hiyo £500 wapi? We ni nani? Nilipe alafu utaniregeshea kweli? Ai, sikujui. We ni nani?
Ah, ni sawa mama, pole sana kwa hilo.
It's okay. We start over.
Pole.
Mziki sasa hivi umebadilika, tuko na wasanii wapya.
I see.
Yeah, I know, right?
It's beautiful.
Yeah, and game imebadilika for sure.
Game imebadilika.
Things are different.
I understand.
It's not like the way zilikuwa labda miaka 5 iliyopita. Umejitayarishaje kwa ajili ya kurudi kwenye soko?
See, I'm me. I'm just going to be me. Before that, I think our generation, we were tulikuwa na, we have to be somebody, yani lazima tu.
Wanna be.
Me, I'm being me. If you want me, niko. If you don't want me, sawa.
Hapa nyumbani unamsikiza msanii gani sana?
Oi.
Hasa kizazi hiki ama ulikuwa unamuuliza tu generally?
Hapa nyumbani tu.
You see now, shida ni huko what we don't get a lot of Kenyan music.
On the YouTube?
YouTube sangapi?
Mama.
I know. Ni kubaya. Nikikwambia nilipumzika. I literally shut down. Alafu vile walichukua hiyo Instagram nikasema sawa, enda nayo. If you look at my stuff, I'm starting now fresh. And Radio Maisha is my first stop.
Thank you so much for
No, thank you. Thank you.
Unajua kitu inaitwa kiki? We, tutaanza kumwambia aje?
Kikine.
Stunt.
Wacha tukuje. Sasa kiki. Kiki ni kama kuna ni stance.
Ni stunt, yeah.
So that before you release music,
Una create ile
Buzz, yani, niko ba.
attention buzz. So mna come up na story. Sijui ni kwa mfano gani?
kwa mfano tuseme kama nani, kama ya Madini na Pretty Vishy.
Ya Madini na Pretty Vishy. Unajua Pretty Vishy? Pretty guy.
Wacha kuniaibisha.
Sorry. Aya, Pretty
Mimi niko hapa ku drop nyimbo.
Steve Simple Boy unamjua?
hamjui, mwambie ni nani?
Steve Simple Boy. Unamjua Steve?
Sana tena.
Sasa yeye alikuwa demu wa Pretty. Nani alikuwa demu wa mwenzake hapo? Pretty Vishy alikuwa demu wa Simple Boy.
Yeah.
So now she's dating again.
Okay.
Hatujui kama ni kweli au ni uongo, ana date jamaa mwingine anaitwa Madini Classic. So they've been showcasing that for the last 1 month. Kumbe leo, kumbe ni music video they've just released today.
Yeah, so you create like fake relationships, una create beef pia.
Kama Simple Boy mwenyewe pia juzi. Yeah.
Beef hivi unakuwa beef na msanii mwenzako ama
Yani mimi vile mnanijua.
Sisi tunakusaidia, tunakwambia vile industry ya Sky inaraniwa.
Beef ya saa ngapi? Aya.
Sasa lazima beef.
Lakini siku hizi kila mtu anajua this is a story. Anyway, wanapenda hivyo. So mi nijipange, yani story.
Tulikuwa tunakuchorea picha ndio ujue sasa, utuambie kama unaonaje.
Ama unaweza taka kuifanyaje?
Is it something you would think about? Because apparently it's working for some of the artists.
No, like even Tiwa Savage nimesikia ametoa hiyo sex tape yeye mwenyewe. So ulisikia hiyo story?
Oh.
Yeah, ilikuwa yeye mwenyewe. Sasa mi nitoe sex tape labda.
But Clemo ameshangilia haraka upe.
Clemo, nitoe sex tape.
Maanake mimi mwenyewe nimeshindwa kusema nini. Ala. Ala.
Ni kubaya. Aya basi ngojeni sex tape. Nitatoa sex tape. Nitoe sex tape.
Wacha tumwache na mambo ya kiki. Oh, that is really nice.
Yeah, niko na mafans huko mbali.
Inakufanya unasikiaje?
Good and angry at the same time. So kwa sababu kila mtu wananiambia we ni Mkenya kweli, we ni Mkenya kweli.
Why angry?
Of course. Sasa mnaona ikala usiangalie sana.
Habida, thank you so much kwa kuja. Tell people wanaweza kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Haya. New Instagram page Habida, ulisema iko na dot.
Iko na dot.
Ile niko na dot mbili. Facebook, The Real Habida. Twitter, The Real Habida. Hiyo ingine yule mtu mwingine amechukua, lakini the one we're starting over with, there's nothing wrong with starting over. Habida doti mbili.
Haya. Sisi tunakutakia kila la heri. So are you staying in the country? You've not told us.
I'm staying in the country. I'm staying in the country.
For a while?
For a while. I have some work that I gotta do.
Okay. Okay.
And I've got a lot of music to release.
Okay, sawa sawa. Welcome back. Tuko mbele pamoja.
Pamoja.
Asante.